Hivi sasa tukiwa katika mada yetu ya mwisho inayozungumzia Hajj Mabroor, na mzungumzaji wetu ni Sheikh Issa Othman. Karibu sana Sheikh Issa, tafadhal mashkuran maajuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nilichotakiwa kusema ni kuhusu haji mabrur inayotokana na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hijja inayoitwa mabrur haina malipo isipokuwa pepo. Wanazuoni wakaieleza hijja mabrur ni hijja ya namna gani. Wapo walioieleza kwamba ni ile hijja ambayo imetimia taratibu zake zote kama alivyokuwa anaeleza Sheikh Mwaita, lakini pia imesalimika na madhambi na maasi. Na wakaendelea kusema hijja mabrur inaanza kutengenezwa tokea huku tunakotoka, yani kile kipato chako ambacho kinakuwezesha kwenda hijja nacho kinatakiwa kiwe ni kipato cha halali. Kutokea huko ikaingia na hijja na utekelezaji wake, ndio kwa ujumla wake hiyo inaitwa hijja mabrur. Lakini hili linatufunza jambo kwamba Uislamu unatutaka sote wakati wa kuchuma tuangalie njia tunazotumia za kuchuma mali. Lazima ziwe ni njia za halali. Tusiige mwenendo ulioko ulimwenguni unaosema bwana, get rich or die trying. Muhimu ni kupata tu, vyovyote itakavyokuwa, ukishapata mengine yatajitengeneza yenyewe. Uislamu unataka uhakikishe vyanzo vyako vya mapato ni vya halali kwenye kutengeneza hijja mabrur. Kisha baada ya hijja ukirejea, kuonyesha kwamba hijja ile imekuwa mabrur kwa maana imekubaliwa, ni huyu mtu sasa aishi tofauti na kabla hajakwenda haji. Kama kabla ya kwenda hijja yeye alikuwa anawapora wengine, akirudi awe yeye ndo anatafuta anawapa wengine, ni alama ya kwamba huyo hijja yake imekubaliwa. Kwa hivyo maandalizi ya wakati wa kwenda, vyanzo vyetu vya mapato viwe vya halali. Tukienda tuweke nia ibada ile tunaifanya kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na kisha tukirudi tuishi katika namna iliyo nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Hiyo itafanya hijja yetu iwe mabrur. Tuchukue tahadhari, tusije tukarudi katika makundi yale yale tuliyokuwa nayo kabla ya kwenda. Hatuwezi kubadilika. Kuna tabia wanaiita hasa Marekani, wanaita recidivism, na wenye tabia ile wanaitwa recidivist. Recidivism ni tabia ya mtu mhalifu, anafanya uhalifu, anakamatwa, anapelekwa mahakamani, akiruhusiwa ajitetee, anamaliza viapo vyote kwamba hatorudia tena, anahukumiwa, akitolewa kule gerezani, akirudi baadaye anarudia yale yale. Inaitwa recidivism. Walipofanya utafiti, kwa nini mtu huyu akiwa jela anakuwa mtu mwema sana, mpaka anafika pahala wanarekomendi huyu atolewe kabla ya wakati, akitoka baada ya muda anafanya yale yale. Wakagundua kwamba huyu mtu akitoka anarudi kwenye watu wale wale waliosababisha akaingia jela.
Kwa hivyo anajizuia zuia, baada ya muda anarudia tena kufanya. Kwa hiyo haji mabrur inataka ukirudi kule usirudi kwenye kikao kile kile ulichokuwa nacho mwanzo, kwa sababu utarudi tu kwenye yale ambayo sasa ulitiania hutoyafanya tena. Kwa hiyo dawa yake ni hiyo, lazima ubadilike. Na hapa huwa napiga mfano, napenda sana kuurudia. Unao watu, kwa sababu sisi tunajuana kwamba yeye akija kwako hadithi zake ni kukupa aibu za watu wengine. Na wewe sasa umetoka haji, umerudi, hija yako mabrur, unalinda zile thawabu zako. Usimpe nafasi mtu huyu tena. Na watu wa namna hiyo na wao wanakuwa smart kutafuta hiyo nafasi. Atakujia aseme bwana, dunia bwana imeharibika, ili umuulize nini ndo aseme si jana kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Au kina mama wanajua zaidi, anakujia yule alafu anashika tama hivi ili umuulize mbona hivyo, sisi nimemuona fulani hapo. Sasa hawa ukiwaruhusu watakurudisha kule kule. Kwa hiyo haji mabrur ina vitu hivi. Kwanza, kuhakikisha kipato chetu kiwe cha halali. Pili, kutiania ibada tunayokwenda kufanya ni kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya kwa namna inavyotakiwa. Kisha wakati wa kurudi tuyakimbie maasi, tuyakimbie madhambi. Tumerudi tuko wasafi kabisa. Tusirudi kufanya madhambi alafu tukatarajia bado tutakuwa wasafi. Mmoja katika wanazuoni akapiga mfano, tukiwa na fikra hiyo, anasema itakuwa ni sawa na mtu anayejirusha kwenye maji lakini anatarajia kuwa nguo zake hazitoroa. Hilo jambo halitowezekana. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika utaratibu huo ili hija zetu ziwe mabrur kweli kweli. Haya niliyoyakusudia kwa kirefu tutayatoa huku ili kwenye semina yatolewe alama za haji mabrur ni zipi, mambo yake yakoje na nini kwa urefu. Lakini kwa ufupi, hija mabrur, kipato chako kiwe cha halali. Hija mabrur, utie nia ya kwenda kutekeleza ibada, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na kufanya kwa namna inavyotakiwa. Hija mabrur, ukirudi inatarajiwa uwe unafanya wema zaidi na unayakimbia maasi kuliko ilivyokuwa hapo kabla. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.